Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Big thanks kwa ambao umeendelea kutufuatilia and welcome back again kwa ambaye bado upo na sisi, karibu tena ujisikie uko nyumbani na imani weekend yako itakuwa vizuri sana. Alafu najua hii weekend ndefu, eh. Weekend tumeianza Ijumaa mpaka Jumanne ndio tunarejea makazini, lakini ni kwa wale ambao wana fursa ya kuwa na weekend hivyo, lakini si wenzetu jamani, hata iwe sikukuu gani eti tupogo kazini tu. Ila jamani, tukisema si tulale bwana, hata wale wenye weekend zao hazitakuwa nzuri kwa sababu hawatopata udambu udambu, habari za hapa na pale, so lazima si tuwe mzigoni. Welcome. Kuna story nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna story ya lile biriani la Mariam, kuna story nyingi sana zinaendelea, lakini mimi kwa upande wangu nimesema nije na swali, nipige story mbili tatu na wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Hivi umewahi kukaa muda gani bila kuwa katika mahusiano? Yani let's say umeachana na mpenzi wako mwezi huu wa 4, utakaa mpaka mwaka uishe, utakaa miaka miwili, utakaa miezi mitatu au wiki mbili, unakuwa umepata mpenzi mwingine. Kuna baadhi ya watu ambao hata mwezi hawezi maliza, lazima tu atakuwa na kiporo chake, atakitafuta, atakipasha na maisha mengine yataendelea. So kuna baadhi ya watu wao sijui ni ngumu kuweza kukaa bila mahusiano au inakuwaje, lakini ni maisha yao. Unajua kila mtu anakuwa na hisia zake. Yaweza kuwa mimi na hisia za mbali, yaweza kuwa wewe una hisia za karibu, yaweza kuwa yani una force hisia zako ziwe vile ambavyo unataka, kwamba no, huu si muda wa kuanza kudate na mtu, huu si muda wa kuingia kwenye relationship, huu ni muda wa kutafuta pesa, huu ni muda wa kufanya hivi, huu ni muda wa kusoma tabia ya mtu. Yote ni mazingira ambayo mtu amejijengea na maisha ambayo amejiwekea. Tuna siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua, si ndio? So lazima uwe na ile limit ya kitu chako ambacho unakifanya, lazima upange maisha yako yaende vipi. Kuna baadhi ya wasanii wao wamekuwa yani kusikia leo ameachana na mtu na kesho kuwa na mtu mpya ni kawaida sana. Kwa dada yetu pale fundi cherehani wa Kishua, jamani yule dada mimi waga nikisikiaga tu ameachana na mtu huyu, utasikia hivi karibuni na mpenzi, mara akamtambulisha, mara amekuja huyu. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida yake. Lakini kuna baadhi ya wasanii pia ambaye yani ukisikia ameachana na mtu mpaka kuja kusikia ana date na mtu mwingine, it take time, inachukua muda mrefu sana yani kusikia kwamba ana date na mtu mwingine. Lakini hivi karibuni kuna watu wawili ambao wamefanya mimi leo nikaja hapa kuwazungumzia, wamenifurahisha tu mahusiano yao, kwa sababu kuna mmoja amechukua mwaka mzima kuingia katika mahusiano. Yaweza kuwa aliingia katika mahusiano baada ya kuachana na mpenzi wake ndani ya mwaka huo mzima, ila kuweka private mahusiano yake. Lakini kuna mwingine amechukua muda mfupi sana, just like hata miezi 6 haijaisha ameingia kwenye new relationship. Sasa sijui ni kipi kimemsukuma, lakini ni namna ambavyo anakuwa ana inspire watu wengine labda ambao wanakuwa wamekata tamaa, au anakuwa pia anazidi kuwabomoa kwamba yani yule ametoka kwenye mahusiano juzi, yani leo tena anarudi katika mahusiano, huyu naye aje msoma mtu hajamuelewa, atamfanya anayemfuatilia ambaye ni fansi wake anaweza kavunjika moyo kwa namna moja ama nyingine, au akazidi kuinuka kwa kufurahia ile furaha alionayo yule celebrity ambaye amekuwa akimshabikia. Tukianza na Zari the Boss Lady. Zari aliachana na Diamond Platnumz mwaka jana mwezi wa pili, mwaka 2018 mwezi wa pili, baada ya kumtandika lile Black Rose kusema kwamba tumeachana. Na kama unakumbuka, Zari amekuja katika maisha ya Diamond Platnumz, aliweza kuchangia mafanikio makubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz. Hili liko wazi, ni dhahiri shahiri. Zari ana mchango mkubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, mbali tu na kuweza kumbariki watoto, lakini kuna baadhi ya connection zilifunguka baada ya kuwa karibu na Zari, na hilo Diamond amewahi kukiri na kusema kwamba hawezi kumdharau kiasi hicho kwa sababu ni mtu ambaye amembariki watoto wawili. Baraka ya watoto inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini yule mwanamke ambaye anakuwa tayari kuweza kuzaa na wewe ni wachache sana, kwa sababu ukiangalia Diamond amedate na wanawake wengi, amedate na Penny, amedate na Jokate, amedate na Wema Sepetu, ilisemekana pia amedate na Irene Uwoya, ishasemekana pia amedate na Jacqueline Wolper, amedate na watu wengi sana, lakini ni wanawake wawili tu ambao walimpa heshima ya watoto, na mwanamke pekee ambaye watu huwa wanamsupport sana ni Zari, kwa sababu Zari alikuwa kipindi hicho yeye ni mkubwa kinani kisanaa, ustaa alikuwa ni mkubwa kumzidi Diamond Platnumz, lakini alikubali kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, akaweza kuweza kumzalia mtoto wa kwanza wa kike Tiffah, baadaye amekuja amemzalia mtoto wa kiume wa pili ambaye ni Nillan, na maisha mengine yanaendelea. Na hakujali kwamba Diamond ana udogo kiasi gani za time, lakini aliamua kudate naye, and mpaka sasa hivi unamwona Diamond amekuwa mkubwa na Hata Zari kama Diamond asingeweza labda kipindi kile kuchepuka chepuka hivi, maybe labda wangekuwa ni mke na mume, na Zari asingejali ule umri ambao anamzidi Diamond Platnumz, na walikuwa happy katika mahusiano yao. Zari ni mkubwa kwa Diamond Platnumz, anamzidi kiumri kama ambavyo unafahamu, na Diamond pia amewahi kusema hataweza kurudia hilo kosa la kudate na mwanamke ambaye anamzidi umri. Lakini baada ya kuachana kwao, Diamond hapo katikati tulisikia skendo za wanawake wengi sana, lakini kwa Zari ilikuwa ni tofauti. Tulisikia kwamba Diamond mara ana date na Official Lee, mara ana date na Kimnana, mara amerudiana na mzazi mwenzake Hamisa Hassan Mobeto, mara sijui ilikuwaje. Hatimaye tukaja kumuona ambaye ni mpenzi wake sasa hivi ambaye ni permanent, bibi Tanasha Donna. Lakini kwa muda huo Zari alikuwa akiposti picha watu wanakisia labda ana date na huyu, ana date na huyu, lakini hakuwahi kuweka wazi kwamba yuko katika official relationship na mtu fulani ambaye labda anafahamika au hata kama hafahamiki, lakini hivyo. Zari ni mtu fulani hivi wa vituko. Kuna muda mwingine anaweza akasema thanks King bye, akaposti tu kitu ile kuweza kunani kuamsha hisia za watu. Lakini jana rasmi ameamua kumposti mpenzi wake, ingawa amemficha sura, lakini rasmi jana ameamua kumposti mpenzi wake na kumshukuru sana kwa kuamua kumchagua kuwa na yeye, kwa sababu kumekuwa kuna baadhi ya wanaume ambao wanamdhihaki na kusema hastahili kuwa hapo alipo, ni mwanamke ambaye amekuwa na watoto watano, ni mtu mzima. Pia hayo maneno Diamond aliwahi kuyasema, kama unakumbuka kuna interview alifanya akiwa kule nchini Kenya, akasema kwamba hatorudia tena kudate na mwanamke ambaye anamzidi umri. So kwa Zari, I mean, kama vile ilimuumiza sana. So alichokiandika pale, aliandika ngeli ndefu sana, ameandika ngeli, yani ametema kinge kirefu sana. Lakini kitu kikubwa ambacho alikuwa anamaanisha, anampenda sana Mr. M, anaitwa Mr. M yule kaka, sijajua jina lake halisi anaitwa nani, na akasema anamshukuru sana kuwa katika mahusiano yake, lakini anampenda kwa kuweza kumchagua. Hakuangalia kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa na watoto watano, wengine wanamchukulia poa, wengine walikuwa wanamuona kama astahili kuwa na moyo wa kupenda kama nini, lakini yule kaka amemfanya kuwa miongoni mwa wanawake sexy na wazuri na watamu na kuamua kumchagua kuwa naye. So akaa kama anamshukuru na kusema anampenda sana. Kile kitu kiliweza kuwa nani, kuwa inspire watu wengi sana kuona kwamba Zari ameamua kuwa wazi, kuweka relationship yake public na ili aweze kuwa happy. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu vitakufanya kuwa happy. Mapenzi ya kujificha ficha pia wanasemaga sio mazuri, kama waga ya damshi hivi, si ndio? Kwa kile kitendo kwa Zari ni kama vile amekuja kuinspire watu ambao maybe walikuwa wamevunjika moyo kuwa kwenye mahusiano baada ya kutendwa na watu. Actually, kama unakumbuka kisa cha Diamond na Zari kuachana, Zari alisema ni kwamba Diamond amekuwa akimdhalilisha kuweza kukumbatiana na ex wake na kudate na watoto wadogo wadogo, kudate na wanawake ambao anakuwa hawako katika age yake, anamdhalilisha, hatimaye kuzaa nje ya mahusiano yao ambayo alikuwa akifahamika sana hata kwa familia. Kwa kile kitendo kilimuumiza sana. So kwa upande wa Zari alimaliza hivyo. Na big shout out kwa Zari, tumpongeze kwa sababu congratulations kwake, amefanya kitu kikubwa sana. Unajua inabidi uupe moyo wako kile kitu unapenda, usikae kila siku unaumia hali ya kuwa yule ambaye ulikuwa ukimpenda ameshaamua kuwa na mahusiano mengine na yuko happy na relationship yake. Kwa nini wewe usiwe happy? Kwa hiyo congratulations kwa Zari na Mr. M ambaye amemchagua kuwa mwandani wake. Sisi tunamtakia kila laheri na awe tu na amani katika moyo wake kwa sasa hivi, kwa sababu hata Diamond pia ana mahusiano yake. Lakini mtu mwingine ambaye nilikwambia nitazungumzia wanawake wawili ambao mahusiano yao wote kama vile yamekuwa yakifanana kidogo, na mlikuwa namzungumzia Aunty Ezekiel Grayson. Huyu ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Mama Cookie. Auntie alianza kudate na dancer wa Diamond Platnumz. The same to Zari. Kama unakumbuka Zari ameanza kudate na Diamond, alikuwa ni msanii lakini hakuwa msanii mkubwa hivyo. Sasa angalia Aunty Ezekiel pia ametoka kuwa ni mwigizaji wa filamu ambaye ana jina kubwa hapa nchini Tanzania, lakini alienda kudate na mtu ambaye alikuwa hafahamiki, dancer wa Diamond Platnumz, na akaamua kuwa naye katika mahusiano, lakini pia hakuondoka vile vile, alimbariki kitoto fulani cha kike, ki beautiful girl, ki black beauty, kitamu kizuri, kwa sababu Mose ni mweusi lakini pia Auntie ni black beauty fulani hivi, maji ya kunde. So walitengeneza kirangi fulani hivi ki chocolate kwa binti yao ambaye anakwenda kwa jina la Cookie. Sasa ukiangalia kilichokuwa kinaendelea pale ni kama vile the same to Zari na Diamond Platnumz. Pia Auntie na nani na Mose wameachana, na ndipo Auntie jana rasmi naye ameamua kumposti mpenzi wake mpya. Umeona? Yaani ni kama Zari alivyo na Auntie alivyo. Lakini kwa Mose pia yeye ameshaposti mpenzi wake ambaye amekuwa naye ni mdada ambaye anatokea kule nchini Kenya, ndio wanasema ni Masai wa kule nchini Kenya. Kama umekuwa ukifuatilia sana posti nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, I mean utakuwa umemuonaona. So kwa upande wa Auntie pia, Auntie amedate na watu wengine huko nyuma, lakini alipokuja kwa Mose ni kama alituliza akili yake hivi na kuamua kuzaa na Mose. Umeona? Na maisha mengine yakaendelea. Lakini pia Auntie amewahi kusema hawezi kuwa mzungumzaji sana wa mahusiano yake. Amekuwa anakataa sana kuzungumzia mahusiano yake, lakini ilisemekana pia Mose amekuwa akimsaliti, ndo chanzo kikubwa cha Auntie kuweza kuachana na Mose, na Auntie ndiye aliyemwacha Mose kwa mujibu wa stories za chini ya kapeti. So Zari pia ndiye alimwacha Diamond Platnumz. Umeona sasa kama kuna ufanano fulani hivi, lakini wote wamekuwa kidate na watu ambao wanawazidi umri. Aunty ni mkubwa kwa Mose Iyobo, liko wazi lo dhahiri shahiri. Aunty ukimwangalia tu hata usoni na Moze unamwona kabisa Moze ni mtoto mdogo, na kweli kiumri Aunty ni mtu mzima, anamzidi Moze, umeona, lakini hakujali ile agement iliyoko pale na akaamua kudate naye, maisha mengine akaendelea. Lakini ukiangalia haya mahusiano, wametoka katika mahusiano ambayo yalikuwa ni public sana yanajulikana, lakini bado tena wanarejea katika mahusiano ambayo ni public. Wao unadhani ni sahihi walichokifanya? Ni bora wangedate kimya au wangefanya hicho wanachokifanya sasa hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha Aunty Ezekiel akiwa kule Zanzibar na ule mwanaume, mara wamelala, mara anaposti anasema amechoka kuwa nani, kuwa single, amechoka kuwa lonely, yani ile kuwa peke yake, so anatamani mtu akumpa furaha. Aliposti jioni ya jana, alafu siku ya jana na asubuhi ya leo ameweza kudropisha picha ambazo zinamuonyesha akiwa na mwanaume mwingine, na ukipita katika page yake utakuta amemtag na ameweka vile emoji vya love, it means kwamba ndio new boy in town ambaye yuko naye. Sasa ukiangalia kwamba unajua unapotoka katika mahusiano labda ambayo yalikuwa public sana, ili mahusiano yako labda yaweze kudumu, inabidi labda urudi katika mahusiano ambayo hayafahamiki sana, yani usiyaweke public, yawe ni nani, yani ni ile yasiwe ya siri sana, si ndio? Yawe ya siri sana, maybe labda yatakufanya mahusiano yako yaweze kudumu. Ukiangalia wote wamedumu kwa miaka kadhaa mpaka kuweza kubahatika kupata watoto, lakini pia jana wote wameposti wapenzi wao wapya ambao wako nao katika mahusiano. That's why nikawaza hichi kitu nikasema, ukiangalia pia kwa Aunty muda ambao ameachana na Moze si muda mrefu sana, bora hata kwa Zari takriban mwaka mmoja umepita, lakini kwa Aunty na Moze hata mwaka hujafika. Sasa angalia muda huu ni muda sahihi wa mwanamke kuweza kudate na mtu mwingine, au amewahi sana au alikuwa amechelewa. Kwa upande wako ni vizuri ukashare na sisi, huwa unachukua muda gani wa wewe kuweza kuingia katika mahusiano ili uweze kuwa na mahusiano mengine? Yani let's say umeachana na mtu leo tarehe 20 ya mwezi wa 4, utachukua muda gani tena kuwa katika mahusiano? Maybe tunamaliza weekend ya Pasaka, wiki hiyo inaanza, utakuwa katika mahusiano mengine, au tunaingia tu mwezi wa 5 katika mahusiano mengine, au ndio mwingine umeachana na mwanamke mwingine juzi, unaenda kabisa kuoa yule mke wa uji, mke wa Ramadhani. By the way, Ramadhani itakuwa ni kama wiki mbili zijazo mbele. So yaweza kuwa labda umetoka katika mahusiano juzi tu hapa kwa hasira zile, unaenda kuoa mwanamke kabisa moja kwa moja unaenda kuishi naye. So unaweza kaa na comments yako. Kama ambavyo nilikwambia, kwangu mimi huwa inanichukua muda sana, sijajua kwako wewe inakuwaje. Hebu share na sisi kupitia comments, huwa unachukua muda gani ili kuweza kuingia katika new relationship na kuweza kuwa happy, au unadhani kwamba kutokuwa na mahusiano kuna kunyima furaha, au kutokuwa na mahusiano kuna kufanya uwe katikati, au kutokuwa na mahusiano kuna kufanya uwe na raha iliyopitiliza zaidi ya unapokuwa na mahusiano? Tuambie kwa upande wako kupitia comments yako, alafu nitakuja kuisoma. Karibu tena kwa mara nyingine kupitia YouTube channel yetu, ujisikie uko nyumbani. Nikutakie weekend njema, nikutakie sikukuu njema, mwezi tuweze kusherehekea kwa amani Pasaka, lakini kubwa zaidi ni kuweza kusherehekea sikukuu ambayo tusiwe na wavurugu, tusiwe yani tusivunje amani ya nchi yetu, tuwe ni wenye furaha, tusherehekee, tufanye ile to the fullest, lakini tusiweze kuharibu amani yetu na tusiweze kunani, unajua kuna ile unasherehekea mpaka unamkera mpenzi wako, hatimaye sikukuu inaisha, mahusiano yako yanakuwa yamekufa. Usifike huko, umesikia? Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.